Maisha yako yanakuwa ya kichungaji.
Ndio. Amina, napokea.
Maisha yako yatakuwa ya kiutumishi.
Napokea.
Naona maisha yako yatakuwa maisha ambayo itagusa maisha ya watu wengine.
Napokea baba. Napokea, napokea.
Maisha yako naona sio maisha yako tu, naona maisha yako itawagusa watu wengine. Naona 1, 2, 3. Baada ya miaka 3 Mungu amekuinua level nyingine ya kiutumishi.
Napokea.
Level kubwa ya kiutumishi.
Napokea baba.
Miaka 3, miaka 3 utakuwa level nyingine ya kiutumishi.
Napokea. Amen. Napokea baba.
Naona katika ulimwengu wa roho kwenye familia, naona roho ya mauti.
Ndio, babangu ni mgonjwa baba, yuko hospitalini mpaka sasa ninavyoongea hapa.
Mama yako,
Baba. Ndio.
baba yako anaumwa.
Ndio baba. Ndio.
Naona kwenye familia roho ya mauti. Na Mungu anaachilia kitu fulani. Nikaona kuna mtu mwingine amewahi kufariki tu, mzee. I
Nikumbushe, nikumbushe.
think.
Nikumbushe baba.
Naona kuna roho ambayo inamuita mwingine, inaita, inaita. Kuna mtu amewahi kufia hospitali. Namuona mtu ambaye amewahi kufia hospitali. Nikaona damu inamwagika, damu inamwagika kama ajali. Damu inamwagika.
Nikumbushe.
Nilipoangalia nikaona kuna mizimu ambayo inakuja inamchukua mtu mwingine sasa, na ndio nikaisoma katika ulimwengu wa roho ya mauti.
Ndio.
Na hiyo naona mtu ambaye jina lake anaanza J, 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 J Muro, sijui Muro, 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 J Muro, J Muro, J Muro, J.
Yeye namkumbuka ni mume wangu baba. Kama kuna mwingine nikumbushe.
Okay, nimeshampata. Naona katika ulimwengu wa roho, nizuie hiyo roho.
Zuia baba.
Nizuie hiyo roho. Nizuie hiyo roho.
Nizuie.
Naona kwenye ulimwengu wa roho mikono yako inakuja kubarikiwa, lakini inapitia huduma.
Amina, napokea.
Inapitia huduma.
Napokea.
Lakini ile roho ya mauti, naomba saa hii watu wote waseme tunazuia. Tunazuia. Roho ya mauti. Kuanzia sasa natamka hiyo roho imwachie huyo huko hospitali. Karabashakatarabu. Na kuona katika ulimwengu wa roho.
Ndio baba.
Na kuona katika ulimwengu wa roho.
Ndio baba.
Mungu ananiambia mateso mwisho. Alafu alikuwa ananiambia mateso mwisho. Niliposikia sauti kutoka juu. Niliposikia sauti nikasema, naona kicheko nyumbani. Naona kicheko nyumbani. Naona kicheko nyumbani. Uchungu umeisha. Kicheko imekuja. Chukua. Mama, nakuona katika ulimwengu wa roho unaomba sana. Na unaomba kwa ajili ya mambo ya familia.
Sio baba.
Unaomba mno.
Sio baba.
Unaomba sana.
Sio.
Nikaangalia moyo wako umeishia mahali unataka mabadiliko kwenye mambo ya familia.
Sio baba.
Nikaona katika ulimwengu wa roho, nikaona mtu ambaye amewahi kulogwa, kuna mapepo fulani amewahi ambaye kulogwa, mama fulani ambaye alikuwa anapiga chakula na amewahi kuhudumia shule.
Pata kwa nimesahau baba.
Nikaangalia katika ulimwengu wa roho, nikaona yule mtu naye alipigwa na alipigwa pamoja na wewe.
Saidia.
Naona ile kitu kilichopata na ikampata na wewe. Na naona inapata mpaka watoto mpaka sasa.
Saidia baba.
Na shida kubwa iko kwa watoto, watoto, watoto.
Nisaidie.
Nataka nikuombee kwa habari ya hao watoto wakapate kufunguliwa na kazi zako unazofanya.
Saidia baba.
Na nakuona baada ya siku 16, siku ya 17 kuna muujiza wa kupumua. Unaenda kutokea. Ni maana nakuona uko kwenye mlima unapanda, mlima, mlima mkali sana.
Baba. Baba.
Naenda leo, nani anaumwa? Nani anaumwa? Nani anaumwa? Namuona mtu mgonjwa.
Mgonjwa.
Namuona mtu mgonjwa.
Mimi mwenyewe naumwa baba.
Namuona mtu mgonjwa kabisa. Unaumwa shida gani?
Mimi mwenyewe naumwa kifua, alafu mama yangu anaumwa.
Okay.
Ndio.
Kuna operation ambayo naachilia itakuponya wewe, alafu utawaponya watu wawili nyumbani.
Ndio baba. Ndio baba.
Na hao watoto wako watabadilisha watu katika jina la Yesu. Mama Moshi, una siku ngapi?
Leo siku ya kwanza.
Leo ni siku ya kwanza kabisa. Ndio umetoka leo.
Ndio.
Ukaja kwenye maombi.
Ndio.
Okay. Shika tumbo. Na watoto wangapi?
Moja, na unahitaji mtoto. Prophesy, sir. Wakati nakuangalia Mungu ananiambia mwambie gusa gusa gusa. Kuna kitu imefunga tumbo na imechukua muda na imekaa sana muda mrefu sana na watu wamesha kupiga vita sana. Nikaona kuna kitu ambacho ilichukuliwa nguo yako. Nikaona kuna wakati nguo yako imechukuliwa. Na mfuatilia hiyo nguo ambayo imechukuliwa, nguo tu ya kawaida. Na naona hiyo nguo ilichukuliwa ukiwa mzazi wa miezi 7 kwenye kwa mtoto wako wakati ulikuwa hoi, ulikuwa kama unataka kufa.
Ndio, nilikuwa naumwa. Ndio.
Nikaona mtu amekuja amechukua nguo, kitu zile vitu vya mtoto. Inaitwa nini? Nepi. Nepi ambayo ilikuwa ni nguo fulani chafu chafu. Akachukua na nimtaje huyo mtu aliyemchukulia. Nimtaje huyo mtu aliyemchukulia. Niliona amechukuliwa na mtu ambaye ana hila na wewe, Steven. Steven kijana ambaye anaitwa Steven ametumwa na Rachel. Ametumwa na Rachel. Ngoja nikwambie kwenye yale mazingira yenu. Niko kwenye yale mazingira. Naenda mpaka nyumbani kwako. Niende nyumbani kwake. Naenda pale mpaka nyumbani kwako. Nikienda pale naona kuna sehemu fulani wanauza pombe.
Ndio.
Naona sehemu hapa wanauza pombe.
Ndio.
Unakumbuka? Wakati napita nakuja naingia kwenye nyumba yako. Kuna barabara, sio barabara kubwa, kuna barabara iko hapa ya vumbi. Hapa naona tu zinapita.
Ndio.
Nani anauza? Nani anafuga ng'ombe? Ng'ombe.
Ng'ombe
Ng'ombe. Naona ng'ombe.
wa jirani yangu
Naona hapo karibu na jirani sehemu ambapo kuna anauza pombe pale, alafu nikaja karibu na hiyo barabara. Kuna nyumba iko hapa ya gorofa. Sijui kama ni gorofa, sijui nyumba nzuri nzuri. Wakati nakuja hapa nikakutana na mtu anauza pombe, anafuga ng'ombe, kuna ng'ombe. Nikaja hapo nikakutana na kijana mlevi kabisa. Mlevi anachunga chunga. Naona amekuja amechukua, na ni muda mrefu amechukua hiyo nepi akaipeleka kwa Recho juu karibu na mlima, karibu na hiyo kilima, akachukua akapeleka. Kuna mchawi yuko pale, mwanamke ambaye anafunga, anatengeneza watu wapate watoto wasichana, anatengeneza tengeneza vitu kama hivyo, ni mchawi. Akaenda akapelekea, akafunga tumbo lako uzai, ili mpaka utakapokwenda kuulizia habari zake mpaka uende hapo ndio utaweza kupata mtoto. Nataka nikuombee, nivunje hizo laana ambayo inazuia usipate mtoto. Mume wako yuko wapi?
yuko nyumbani baba.
Navunja leo yote, alafu utaenda kufanikiwa.
Kuja.
Utaenda kufanikiwa.
Amina baba.
Umewahi kwenda kufanya check up ya tumbo?
Ndio.
Wasemaje?
SMC wamesema hawajaona ugonjwa wowote.
Hamna kitu yote.
Ndio.
Nataka nikuondolea haya mapepo ambayo yanazuia. Mwinue, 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 mwinue. Mwinue, mwinue, mwinue. Na kuweka huru. Chakula, kunywa maji. Una mtoto anaitwa nani?
Anodi.
Anodi. Na mwana mwingine wa kiume anaitwa Samuel.
Amina.
Wa kiume.
Napokea baba.
Umetoka Mererani.
Mererani.
Fanya hivi mikono yako. Naona katika ulimwengu wa roho unapata mawe kidogo kidogo.
Ndio. Napata mawe lakini nikipata hela yani zinapotea.
Unapotea, lakini unapata pata, naona kabisa unaweza kupata.
Mara ya kwanza nilipata milioni 10 hela zikapotea.
Yeah, unapata pata mawe kidogo. Unamfahamu Edward?
Edward tunafanya naye kazi mgodi mmoja.
Mnafanya naye sasa umjui. Naona unapatapata mawe kwenye mikono yako lakini hakuna kitu unafanyia.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini namuona mtu ambaye yuko, unaona Onesimo, naona Edward, naona na huyu Juma.
Ni kweli.
Nataka nikuombee kwa sababu kuna kitu kilichofanyika, kwa sababu mnapishanisha baraka. Inaweza ikaenda kwa huyu na ukasota muda ndio ukaja ukapata. Na yule naye akasota na akaja akapata kidogo.
Ni kweli. Ni kweli.
Si ndio? Kwa hiyo mnabadilishana mkono. Sasa nataka nikupe mkono wako usimame, usitumie tena wa Edward, usitumie tena wa Onesimo, usitumie sana wa Juma tena. Iwe ni mwisho katika jina la Yesu. Iwe ni mwisho katika jina la Yesu. Nataka nikupe mkono wako kwenda kubarikiwa na kustawi na kupata.
Amina.
Huyu kijana anatumikishwa kule makaburini. Makaburi achia mtoto. Makaburi achia mtoto. Makaburi achia mtoto. Makaburi Huku kwenye masikio usiku. Yaani anamtesa mpaka kuna wakati huyu dada alikata tamaa kabisa, anataka kusema hata niondoke duniani huyu. Alikata tamaa akasema nife niende. Na shida ni mapepo yamemkalia na yamepitia huku, yamemkaa mpaka kwenye mabega, mpaka kwenye kiuno, mpaka kwenye miguu, kila sehemu amevaa. Naondoa, naondoa, naachia moto kila sehemu. Angalia moto, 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 moto kila sehemu. Angalia, angalia. Toa hiyo mzigo, toa hiyo mizigo. Ehe. Toa, toa, toa hiyo mizigo, toa hiyo mizigo. Toa hizo mizigo, toa, toa mizigo, toa mizigo, toa mizigo. Toa mizigo, nitakumaliza haraka. Toa. Haya, toa mizigo. Nyofoa, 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 baki vizuri, nyofoa, baki vizuri. Ondoa baki vizuri. Ondoa baki vizuri. Namtaka baki vizuri. Na hiyo kitu uliyomlisha itoke tumboni. Hiyo kitu itoke tumboni. Haya mapepo ambayo yako kwenye mabega yaondoke kwenye mabega. Haya mapepo ambayo yako kwenye masikio yaondoke kwenye masikio. Haya mapepo yako kwenye mikono. Haya mapepo ya chuma ulete. Haya majini yanayoruka juu usiku kwenye bati yaondoke saa hii. Naachia moto yaweze kuondoka. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto. Achia, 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 achia hiyo tumbo. Ondoa hayo maumivu. Ile damu ya period mliochukua, ile damu ya period mlioichukua, mlioikunywa, damu ya period mliokunywa mapema, ninaondoa leo, inarudisha leo. Oh! Naweka moto, naweka moto kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, kwenye kiuno, naweka moto. Huo uvimbe, huo uvimbe, huo uvimbe chini ya tumbo, huo uvimbe napasua, huo uvimbe kwenye sehemu za siri. Achia, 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 achia. Sura yake uliochukua, hii sio sura yake, hii sio sura yake, sio kibali chake hiyo. Oh, toa, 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 yes, toa, toa, toa tu. Hiyo uso uliombandika na bandua, uso uliombandika na bandua, na bandua hiyo uso, na bandua uso mbaya uliombandika, na basi na bandua, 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 mapando, pando, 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 mapando, pando, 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 naondoa mapando, naondoa mapando, naondoa mapando. Toa, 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 toa hiyo harufu mbaya, toa harufu mbaya uliyomwekea, toa harufu mbaya, toa harufu mbaya, anaambiwa ananuka mdomo. Toa, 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 anaambiwa ananuka. Toa, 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 achia mtoto wa Yesu, toa, achia mtoto wa Yesu, toa, achia mtoto wa Yesu. Pokea nguvu mpya, pokea uso mpya, pokea mikono mipya, pokea moyo mpya, pokea nguvu mpya, pokea, pokea, pokea kibali kipya cha kufanikiwa. In Jesus name.